Samahani dada.
Nakusikia.
Dada twende, achana naye huyo, ana akili nzuri.
Yule ni mdogo wako?
Ndiyo, mdogo wangu huyu.
Mdogo wako anatembea na mume wangu.
Unasemaje?
Nasema hivi, mdogo wako anatembea na mume wangu.
Sio kweli.
Mdogo wako, yani siku za nyuma nilisha kumwelekeza kwamba achana na mume wangu, lakini hakunielewa. Zaidi zaidi tulitukanana. Saizi mpaka sasa ninavyokuambia mume wangu nyumbani hayupo. Hivi kwa nini binadamu nakuwa na tabia mbaya? Anamchukua mume wangu kabisa, anaamua kwenda kukaa naye kabisa moja kwa moja nyumbani kwake.
Yaani we dada, kwa hali yako hiyo ungekaa chini utulie, sio kwanza kupuyanga puyanga njiani kusema watoto za watu wanatembea na ume zako.
Sikiliza dada, ninachokwambia. Ninachokwambia mimi ni cha ukweli na yaani na uhakika kabisa. Mdogo wako anatembea na mume wangu. Hivi kwa nini mnakuwa hamna huruma? Hata wewe pia unasema upande wa mdogo wako. Na hali hii nilionayo, kwa nini mnakuwa hamna huruma?
Hatuna huruma, ushai kuwaona?
Haya, haina shida. Malipo ni hapa hapa duniani.
Achana na sisi bwana wewe.
Haya, poa.
Wewe mtumishi. Mtumishi.
Eh.
Njoo bwana.
Vipi bwana Ngosha? Ah, huko nyuma kuna upepo mzuri, nilikuwa nimekaa kaa huko nyuma huko mwanangu.
Eh, pana upepo, kuna upepo wa kutosha.
Ah, tayari mwanangu umelikorofisha.
Tayari limeiva bwana.
Ah, mbona leo mkarimu sana mwanangu.
Usiwaze, usiwaze, usiwaze. Ah, tosha bwana.
Ah, we bado.
Tosha. Unanawa nini mwanangu? Hauchubiki.
Eh, sasa mboga iko wapi?
Eh?
Mboga iko wapi?
Mboga? Unauliza tena mwanangu. Ushawahi?
Wewe ndio nini unachokifanya hicho wewe?
Sasa nini sasa unashangaa? Eti mtumishi. Karibu bwana. Karibu.
Yaani sielewi no, mboga iko wapi sasa?
Kwa nini?
Mwanangu ndio tumefikia kweli kula ugali na chumvi.
Wewe hiyo hela ya kununua mboga umetoa shilingi ngapi? Hela kununua mboga umetoa shilingi ngapi?
Hata kama mwanangu.
Ah, hela kununua mboga umetoa shilingi ngapi? Wewe kama hauli uache, sio lazima ule. Sio wewe ulikuwa unataka nini?
Ugali na chumvi.
Ugali na chumvi ndio, kama hutaki kula acha. Humu ndani kila siku kila siku kila siku mimi natoa hela ya mboga, natoa hela ya ugali, wewe unakula tu, kazi yako kula tu, kazi yako kula tu, unakula tu unajaza choo, unakula tu unajaza choo. Bwana kile kipindi kile angalau unazula zula mtaani kule kidogo, hata unatangaza hata neno la Mungu kidogo, hata nilikuwa nakuona una akili. Hapa mimi nakula hivi sawa, alafu baadaye nashushia hii hapa.
Ha? Kwa mwanangu hela unayo kumbe alafu unanunua bia.
Eh, ulikuwa unataka nifanyeje? Wewe unataka nifanyeje?
Yaani mimi nilijua labda huna hela kabisa umeshindwa yani.
Au sio? Kama unakula kula, kama uli utoke. Unalalamika nge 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 nge, mboga mboga mboga, mboga imeenda ikawa mboga. Wewe usinichanganye kwanza mimi hapa. Usinichanganye kabisa. Kama uli hapo utoke.
Kweli.
Kama hauli hapa utoke, maana hizo zitakuwa kejeli hizo. Eh, kula huo ndo wanaume. Hayo ndo maisha, huo ndo wanaume. Kula. Eh. Unalalamika Tanzania hata umetoa hata shilingi 100. Una 100 yako hapa. Ujinga kweli. Eh.
Dadeki.
Ndio. Unapenda vya bure. Eh. Nikununuliage nyama tu.
Mwanangu, lakini da.
Nini?
Mimi nashukuru lakini kwa chakula hiki ninachokula sasa hizi nitumie fursa hii kukuaga ndugu yangu kwamba mimi maisha sitoyaweza kuendelea na haya maisha. Hapana. Ndio tumefikia huku, ugali wenyewe sijui umeupikeje, umeona? Sijui mbichi ugali.
Ulikuwa na mwanamke humo ndani?
Haya bwana, lakini yote maisha. Asante, mimi nashukuru.
Eh.
Ila kama nilivyokuambia kwamba kwa maisha kama ndio yataendelea hivi, mimi siwezi kuendelea kuishi na wewe ndugu yangu. Mimi nipo nyuma huku bwana.
Mboga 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 mboga. Pole. Kila siku unakula bure, unakula bure, unafanyaje bure? Ah, shachoka mimi. Hapa mjini bwana. Hapa mjini inabidi mtu ufanye kazi. Unahubiri asubuhi, mchana, jioni unahubiri tu. Alafu unategemea ukija hapa nipike ugali na mboga nikupe, kila kitu nikupe. We nani kazi ufanyi? Ila naye kweli maana ugali huu bila mboga huu da changamoto. Ugali huu bila mboga changamoto kweli, lakini kidogo nimemkomoa. Ajifunze, atafutege kazi. Sasa kweli mtu anakula asubuhi, mchana, jioni, kazi hafanyi. Hata kuhubiri kwenyewe sasa basi angekuwa hata nenda hata na ubiri, bora hata ungemuonea hata huruma, ungempa hata robo ya sembe, hamna. Limekaa tu. Anachokifanya nini sasa? Si dharau hizi tunatiana dharau mtaani.
Mdogo wangu, hebu niambie, yale nilosikia pale ni ya kweli?
Dadangu, yale ya pale yote aliongea yule mwanamke ni ya kweli. Hivi unajua mwanaume mwenyewe anayemzungumzia ni nani? Ni Frank.
Eh?
Ndiyo Frank wa kanisani kwenu, yule mkaka mwinjilisti mcha Mungu anayesifika mtaa mzima, anahubiri nyumba kwa nyumba. Kanitongoza, kanitaka na sijui namba yangu alipata wapi, kanipigia tena kwenye mchongo wangu kule Jaba. Kaniita akaanza kunitongoza na nitaka mimi. Sasa mimi nimemkataa. Sasa shangaa mwanamke wake tangia siku ya kwanza nimekutana naye ananiandama, ananipia mikwala, anisema sema eti mimi natoka na mwanaume wake, kati mimi nimemkataa.
Makubwa. Kwa hiyo kawaje?
Ndio hivyo, mimi sijui yupo wapi mwanaume, nasikia haonekani sasa hivi kwake, sio ana miezi mingapi. Kwa mwanamke wake ndo pale anahangaika njia nzima anamtafuta mume wake. Anasema eti mimi naishi naye mimi.
We kaka. Shikamoo kaka.
Ah, baba jambo.
Jambo, namuulizia Frank, unamjua?
Ah, Frank mimi simfahamu.
Usiniambie umjui, wakati siku ile nimekuona wewe na rafiki yako mlikuwa unaongea habari za Frank.
Mimi Frank simjui, mtoto umetumwa ni. Mimi na haraka zangu.
Vipi brother? Kama kawaida. Fresh za siku.
Kama kawaida.
Harakati wapi sasa hivi? Nipo hapa. Ah, sasa hivi upo hapa.
Sema nini?
Naam.
Nachokushauri mkanye mdogo wako.
Mdogo wangu mimi?
J-Lax yule pale.
J-Lax huyu. Kafanya nini?
Anapenda kufuatilia mambo ya watu, mbea mbea yani. Ila kwa kuwa kaka yake, nahisi atakuelewa, maana mimi kanishindwa kunielewa.
Naam. Sawa, yule mimi mdogo wangu nitaongea naye, nitamwelekeza. Asante sana kuniambia.
Baridi.
Mwenyezi Mungu akubariki.
Poa poa.
Ah, poa.
Wewe hapo.
Wewe dogo unajiona shujaa sana kufuatilia mambo ya watu eti.
Hapana, unajua mimi blaza naumwa mshtuko wa figo ujue.
Unaumwa?
Mshtuko wa figo.
Dogo, tokea zamani na kufuatilia.
Kweli blaza, mimi naumwa mshtuko wa figo.
Habari zangu unazieneza mitaani huko kwamba mimi nionekane mbaya, kumbe wewe nani eti?
Hapana blaza.
Sasa dogo leo we. Wewe. Nikapata msala bure.
Ha, kaka umeua. Yaani kimbilia msala bure.